Asante sana kwa kunikaribisha kwenye mkutano huu. Wananchi wa Temeke, naomba tusikilizane. Nimefurahi kuja Temeke na nimefurahi kuja Mwembe Yanga. Nilifikiri wenzangu walionitangulia watasema maana ya Mwembe Yanga kwenye hotuba zao. Nilifikiri watasema maana ya hili eneo, lakini hawakusema. Kwa hiyo naomba nianze kwa kusema maana ya mahali hapa ambapo tupo leo, kwa sababu tusipokumbushana haya tutasahau tulikotoka, na usipofahamu ulikotoka unaweza usifahamu mahali ulipofikia, na kama hufahamu mahali ulipo unaweza usijue unaenda wapi. Kwa hiyo ni muhimu tukakumbushana tulikotoka. Ni muhimu tukakumbushana kwa nini tuko hapa, na tukaelezana kutoka hapa tunaenda wapi, na huko tunakotaka kwenda tunaendaje. Miaka 17 iliyopita, takriban miaka 17 iliyopita, tarehe 15 ya Septemba ya mwaka 2007 tulikutana mahali hapa. Tulikutana Mwembe Yanga. Na tulikutana Mwembe Yanga kutoa tamko kubwa juu ya nchi yetu. Tulikutana tarehe 15 Septemba 2007 kuweka msimamo wetu hadharani juu ya mambo yaliyokuwa yanalisibu taifa letu miaka 17 iliyopita. Na siku hiyo ya tarehe 15 ya Septemba ya 2017, aliyekuwa katibu mkuu wa chama chetu miaka hiyo, Dr. Wilbrod Peter Slaa, na mimi mwenyewe tulisimama hapa na kusoma majina 11 ya waraka tuliouita na ambao sasa unajulikana katika historia ya kisiasa ya nchi hii kama orodha ya mafisadi. Tulikuja kusema majina ya watu waliokuwa wanatesa taifa letu kwa kutumia madaraka yao kutuibia, kuiba rasilimali za nchi yetu, kututia umaskini na kutuonea sisi kama wananchi. Tulikutana siku hiyo kusema sisi wa Chadema hatuwezi na hatutanyamaza, hatutanyamazia ufisadi. Leo hii kila mtu anafahamu neno ufisadi. Lilianza siku hiyo. Lilianza tarehe 15 ya Septemba 2015. Sisemi hakukuwa na neno ufisadi kabla. Ninasema matumizi yake kwa namna ambayo tunayafahamu leo. Ufisadi ukiwa na maana ya rushwa kubwa, ya matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na watu wakubwa. Hiyo lugha ilianza tarehe 15 Septemba 2007 na ilianzia hapa. Katika watu tuliowataja kuwa mafisadi siku hiyo walikuwepo marais wawili, mmoja alikuwa madarakani, mwingine alikuwa rais mstaafu, na vile vile alikuwepo waziri mkuu ambaye miezi mitano baadaye alilazimishwa kujiuzulu kwa maneno tuliyoyasema hapa. Ngazi za juu katika serikali, wakiwemo makatibu wakuu katika wizara nyeti katika nchi hii, na walikuwepo wafanyabiashara wakubwa na maarufu ambao bado wapo na wanafanya mambo yale yale tukichunguza vizuri. Kwa hiyo mahali hapa Mwembe Yanga Temeke sio mahali pa kawaida katika historia za miaka hii za nchi hii. Tunapoandaa mkutano Mwembe Yanga, tutambue hilo. Ukiamua kuitisha mkutano wa hadhara ufanyike Mwembe Yanga, angalau kama wewe ni Chadema, unapaswa ujue historia ya mahali hapo. Panahitaji kutendewa haki. Mwembe Yanga inahitaji kutendewa haki. Mkutano wa hadhara wa Mwembe Yanga wa Chadema unahitaji kutendewa haki, kwa sababu hapa si mahali pa kawaida. Hapa ni mahali ambapo Chadema ilianza kutambulika si katika nchi yetu tu, lakini hata nje ya nchi yetu kama chama mbadala wa CCM kilichokuwa na msimamo wa wazi, msimamo usiokuwa na kificho, usiokuwa na kigugumizi kuhusu rushwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka. Kwa hapa panahitaji, tunapoandaa mkutano, tufanye kazi ya ziada kuhakikisha kwamba mkutano wa hadhara mahali hapa unaipa sehemu hii heshima inayostahili. Sasa siwalaumu na wakumbusha kwa sababu tusipokumbushana tunasahau, tunajisahau. Sasa ndugu zangu, nataka tutafakari kwa pamoja hii miaka 17 tangu tarehe 15 Septemba 2007. Nataka tutafakari pamoja hii miaka 17.